Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza kuanzia mida ya saa 7:26 usiku tunaingia katika tukio kubwa la kihistoria ulimwenguni, full moon ya kwanza ya mwaka. Hii ni full moon ya kipekee na ina utofauti kidogo na full moon nyingine. Hii ni full moon muhimu na itaathiri hisia za kila mtu. Yaani kila mtu ile energy ya full moon ataifeel ndani yake. Na ukizitumia vizuri hizi nguvu za full moon itakuhakikishia kuanza mwaka vizuri na utaweza kuseti vizuri mipango yako ya mwaka 2025 iweze kutimia. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii, unaweza kuwa unajiuliza hii full moon ni nini? Full moon ni muonekano wa mwezi ukiwa katika hali ya kukamilika. Yaani unapotizama angani utaona mwezi ukiwa katika umbile lake kamili. Hiyo ndio tunaita full moon. Tangu mwezi unapoandama mpaka unapokwenda kukamilika na kuwa katika umbile lake lile kamili, nishati ya ulimwengu inakuwa inaongezeka. Sasa inapokuwa katika umbile lake kamili, yani full moon, nishati ya ulimwengu huwa inaachiliwa kwetu. Sasa hiyo energy ya full moon ndiyo ambayo tunatakiwa kuitumia kiroho. Na hiyo energy ina uwezo wa kukusaidia katika mambo mengi sana, kiafya, kipesa, kikazi na katika kila kitu. Watu wengi ambao wamefanikiwa wametumia nishati hii ya full moon. Kwa hiyo hata wewe ukiamini unao uwezo wa kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Sasa nakuomba unisikilize kwa makini sana. Nitakuelekeza nini unatakiwa kufanya katika hii full moon ya kwanza kwa mwaka wa 2025. Karibu sana. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuifurahia na kuisherehekea. Full moon ya kwanza ya mwaka inapoingia, kwanza inakuwa inavutia sana. Ukitoka nje mida ya usiku kama hakuna mawingu, ukifanikiwa kuona mwezi utaona jinsi ambavyo unavutia. Mwezi utakuwa katika muonekano wa kupendeza na kufurahisha zaidi. Kwa hiyo hebu pata muda kidogo wa kuweza kuappreciate asili, nature. Ifurahie na uisherehekee. Unaweza ukashout au unaweza tu just ukaadmire kwa kuangalia juu angani. Jambo la pili unalotakiwa kufanya ni kujiconnect na asili. Naomba nikukumbushe, full moon huwa inadumu kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo kuanzia tarehe 14 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 16, yani tarehe 14, 15 na 16. Hizi siku hizi ndizo siku zenye nguvu ya mwezi kamili au tunasema full moon. Kwa hiyo katika siku hizi hakikisha unajiconnect na asili. Unajiconnect vipi? Tembelea maeneo ya asili yaliyo karibu na wewe, aidha mtoni, baharini au katika sehemu yenye miti mingi. Hiyo itakusaidia sana kuweza kupata au kujiconnect na nguvu za ulimwengu. Na zoezi hili la kujiconnect na asili unaweza kulifanya katika muda wowote ule, iwe asubuhi, mchana au usiku. Nguvu za ulimwengu zipo. Yaani as long as full moon tayari imeshaingia, basi katika hizo siku 3 muda wowote ule nguvu za full moon zinakuwepo. Kwa hiyo muda wowote ule ukienda katika maeneo ya asili utapata nafasi nzuri sana ya kuweza kujiconnect na nguvu za kiulimwengu. Na jambo jingine ambalo ni la kipekee zaidi katika full moon ya Januari, hii ni full moon ya kuimarisha mahusiano. Mahusiano ya aina yoyote ile, iwe ni mahusiano ya kifamilia, ya kirafiki au ya kimapenzi. Kwa hiyo kama una mume, mke, rafiki au mwanafamilia, mnataka kuimarisha mahusiano yenu, hakikisha unapotoka kwenda kujiconnect na asili, unaambatana na mtu wako wa karibu. Hii itawasaidia sana kutengeneza mwanzo mpya na kuachana na mabaya yote ambayo hayawafai yaliyopita huko nyuma. Kwa hiyo basi, kama hujawahi kutoka out na mtu wako wa karibu yoyote yule ambaye ana umuhimu katika maisha yako, huu ndio wakati sahihi. Utaona jinsi ambavyo mnaimarisha mahusiano yenu. Utaona jinsi ambavyo nature inawaconnect pamoja. Kitu kingine unachoweza kukifanya katika hii full moon ni kumanifest. Sote tunajua kwamba manifestation zinazofanyika katika full moon huwa zinakuwa na nguvu sana na zinaleta matokeo ya papo kwa hapo. Manifestation ni kukibadili kitu kutoka katika hali ya kutoonekana na kuja katika hali ya kuonekana, yani kuja katika ulimwengu halisia. Unapotamka mdomoni mwako mafanikio au pesa nyingi, Inawezekana hapo ulipo huna mafanikio wala huna pesa nyingi, lakini sasa tunataka tulete katika uhalisia kwamba mafanikio ni kweli uyaone haya hapa mafanikio, au unaposema pesa nyingi kweli uzione pesa nyingi hizi hapa. Sasa huo mchakato ndio tunaita manifestation. Sasa basi, katika hii full moon ya mwanzo wa mwaka, full moon ya kwanza kabisa ya mwaka, tengeneza manifestation zako zenye nguvu ambazo unataka kutembea nazo mwaka mzima, na kuhakikishia lazima zitakuja kutimia. Nguvu ya full moon itatembea na wewe katika mwaka mzima. Sasa basi, kaa chini na utafakari ni vitu gani unataka vije kutokea katika maisha yako, na hakikisha vitu hivyo ni vitu chanya ambavyo vinahusiana na maisha yako. Je, ni mafanikio? Je, ni uponyaji? Je, ni biashara kubwa? Fikiria kisha andika chini katika karatasi. Na nilishawaelekeza namna ya kuandika manifestation zenye nguvu. Maanake unaweza ukaandika kitu lakini kumbe umekiandika katika hali dhaifu. Sasa inatakiwa utengeneze manifestation zenye nguvu. Manifestation zenye nguvu ni zile ambazo zipo katika hali timilifu. Sio tunaelewana? Kwa mfano, kama wewe kiu yako ni kupata mafanikio kwa mwaka huu, basi manifestation yako inatakiwa iwe hivi: mimi ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana mwaka 2025. Au unaweza ukaandika, mimi nina pesa nyingi sana. Mimi ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana katika biashara zangu. Biashara zangu zinavutia wateja wengi. Hizo ndizo manifestation zenye nguvu. Sasa tumia mfumo huo huo kuvutia chochote kile unachokitaka maishani mwako. Iwe ni mtoto, iwe ni afya njema, iwe ni mafanikio kielimu. Hakikisha unaandika katika mfumo huu hapo. Epuka kuandika mafanikio katika hali ijayo au katika hali ya kuhitaji. Kwa mfano, mtu anaandika, mimi ninataka nije kuwa mtu mkubwa, mimi nataka nije kupata pesa nyingi sana. Hiyo ni manifestation dhaifu na ina uwezekano mdogo sana wa kuja kutokea. Ulimwengu haupo kwa ajili ya watu wanyonge. Ulimwengu upo kwa ajili ya watu wenye nguvu, watu wenye ujasiri na wenye imani. Kitendo cha wewe kutamka manifestation zenye nguvu, kwanza unaonesha unaamini nguvu za kiulimwengu, na pia unazidi kuchochea ule utendaji kazi wa nguvu za kiulimwengu ziweze kufanya kazi zaidi katika maisha yako. Na pia kitu kingine watu wasichokijua, kuishi na manifestation zenye nguvu zinakufanya uwe ni mtu positive. Sio tunaelewana? Yaani unakuwa ni mtu huishi kinyonge nyonge. Hivi ushawahi kukutana na mtu ambaye yeye muda wote amekata tamaa, kauli anazozitamka za kukata tamaa, kulalamikia ugumu wa maisha, kwamba maisha magumu, hivi mimi nitafanikiwa lini, hivi mimi sijui nini. Hata nguvu zako za ndani zinakuwa hivyo hivyo down. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye huna uwezo wa kusababisha kitu kiweze kutokea maishani mwako, kwa sababu wewe mwenyewe tayari umeshakata tamaa. Lakini ukiwa ni mtu wa kujinenea mema, ukiwa ni mtu unayejitamkia maneno yenye nguvu, mimi ni mshindi, mimi ni mtu mwenye pesa nyingi, mimi ni mtu mwenye mafanikio, automatically hiyo nguvu inaingia ndani yako na inaishi na wewe. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya kina uwezekano mkubwa wa kuja kutokea. Kwa hiyo naomba nikuhimize, full moon inapoingia katika hizi siku tatu, tarehe 14, 15 na 16, hakikisha unajitengenezea intentions, manifestations zenye nguvu, ziandike chini kwenye karatasi. Na hizi manifestation hautakiwi kuzichoma moto wala kuzichana chana. Kitu ambacho tunatakiwa kuchoma moto na kuchana chana ni yale mambo mabaya ambayo hatuyataki tena katika maisha yetu, mambo ambayo hayatufai tena katika maisha yetu. Kwa hiyo kuwa makini sana na hivi vitu. Unapoandika kitu kizuri ambacho unataka kije kutokea maishani mwako, usichane wala usichome moto. Fuata hatua hizi hapa, naomba unisikilize kwa makini sana. Kila manifestation unayoiandika, kwa mfano umeandika manifestation 10, Ya kwanza umeandika mimi ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana katika biashara. Ya pili umeandika mimi ni mtu mwenye afya nzuri. Umeandika kwa mtiririko huo mpaka zimefika 10. Separate, yani tenganisha kila manifestation iwe katika kijikaratasi chake. Kwa hiyo utakuwa na vikaratasi 10. Huo ni mfano nakupa, lakini unao uwezo wa kuandika manifestation nyingi kadiri unavyoweza. Ukishatenganisha hivyo vikaratasi, kati ya hizi siku tatu na hasa hasa usiku wa kwanza huu wa tarehe 14 wa full moon, toka nje, nenda kasimame mahali ambapo una uwezo wa kuona mbalamwezi. Sisi tunaelewana? Shikilia zile karatasi kisha pulize, zipeperushe, ziachilie kwa ulimwengu. Usiwaze na wala usiogope kwamba hizo karatasi zitakuja kusomwa na nani. Hakuna jambo baya lolote litakalokuja kukupata zaidi ya yale mazuri uliyojinenea. Kwa hiyo peperusha angani, kisha ondoka, uachie ulimwengu ufanye kazi yake. Usiendelee kufikiria tena kile ulichokiandika. Tayari ulimwengu unafanya kazi yake. Wewe kaendelee na maisha yako. Na zoezi hili pia unaweza ukalifanya na mtu wako wa karibu, mume, mke, rafiki au mwanafamilia ambaye unamwamini. Kama mna nia moja wote kwa pamoja, mna uwezo wa kufanya zoezi hili sehemu yoyote ile ambayo ni comfortable kwenu. Kitu kingine unachoweza kufanya ni kuanika maji katika hizi siku tatu za full moon. Naomba nikuelekeze hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, unaweza kuanika maji kwenye ndoo yako ya kuogea. Na unaanika vipi? Usiku unapoingia, kuanzia hii tarehe 14 mpaka tarehe 16, yani kila usiku unapofika, unatoa maji yako nje, unaweka mahali ambapo mbalamwezi, mwanga wa mbalamwezi ule una uwezo wa kufika kwenye maji hayo. Baada ya kuyaanika hayo maji kwa muda wa siku tatu, hayo maji yanakuwa tayari yamebeba nguvu za full moon. Tumia hayo maji kuoga, kunawa miguu au kunawa uso. Chochote kile utakachokifanya, nguvu za ulimwengu au nguvu za full moon zitaingia ndani yako, na chochote kile utakachojinenea kitakuja kutokea maishani mwako. Mbinu nyingine ya kuanika maji ni ya kutumia chombo ambacho ni transparent, yaani chombo ambacho kina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani. Unaweza ukatumia chupa ya soda, unaweza ukatumia bakuli la kioo, lakini hakikisha hicho chombo chako kinakuwa na mfuniko. Haya maji mara nyingi huwa yanatumika kwa kunywa au kujifanyia manifestation wewe mwenyewe. Sisi tunaelewana? Sasa kama una chombo chochote kile kati ya hivyo ambavyo nimevitaja ambacho ni transparent, kina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani na kina mfuniko, basi chukua chombo chako kijaze maji, kisha weka katika sehemu yoyote ile ambayo mwanga wa mbalamwezi usiku huwa unafika. Unaweza ukaweka dirishani kwako, unaweza ukaweka juu ya bati au sehemu yoyote ile ambayo wewe unaamini ni comfortable kwako. Utakuwa unaweka kila usiku, yani tarehe 14 hiyo usiku utaanika, ikifika mchana unatoa. Tarehe 15 ikifika usiku tena unaweka usiku kucha, ikifika asubuhi unatoa mpaka tarehe 16. Baada ya hapo hayo maji yatakuwa tayari kwa matumizi. Maji hayo unaweza ukawa unachanganyia kidogo kidogo kwenye maji yako ya kuogea, kila siku ukawa unaogea, au unaweza ukawa unakunywa kwa ajili ya kujiponya au kusafisha nyota yako. Au unaweza ukawa unajipaka tu kila unapotaka kutoka. Kwa mfano, kama wewe ni mfanyabiashara, kila siku unapoamka asubuhi ukiwa unataka kwenda, unachukua yale maji, unajipaka, kisha unajitamkia maneno mazuri. Unajifanyia manifestation zenye nguvu kwa ajili ya mafanikio. Na hakika matokeo utayaona, kwa sababu haya maji yanakuwa na nguvu sana. Mbinu nyingine ni kutembea kwenye mvua inaonyesha katika siku za full moon. Aidha inayoonyesha tarehe 14, tarehe 15 au tarehe 16. Mvua hii inakuwa sio mvua ya kawaida, inakuwa ni mvua ya kipekee au tunasema ni mvua yenye baraka. Kwa hiyo unao uwezo wa kuitumia kivyovyote hii mvua. Toka nje, tembea ukiwa hivi hivyo na nguo zako.
Usichukue mwavuli wala usijikinge na kitu chochote. Make sure unalowana kwenye hiyo mvua inayonyesha. Hii itakusaidia sana, kwanza kusafisha nyota yako, pili kufyonza nguvu za ulimwengu ziweze kuingia ndani yako, na tatu, wakati unatembea kwenye hiyo mvua unaweza kuwa unajinenea mambo mazuri kimoyomoyo na yanakuja kutokea maishani mwako. Hii inakuwa ni mvua very powerful, inakuwa sio mvua ya kawaida. Kwa hiyo kama unao uwezo wa kufanya hivyo, fanya na utaona matokeo maishani mwako. Na mbinu nyingine ni kukinga maji ya mvua katika ile mvua inayoonyesha siku za full moon. Na maji haya ya mvua hayakingwi tu kiolelaolela kwamba unakinga kwenye bati, hapana. Inatakiwa uyakinge direct, yani yasiwe yamedondokea katika kitu kingine chochote. Kama ni ndoo unaiweka katikati ya uwanja, yani mahali ambapo maji ya mvua yanakuwa hayajagusa kitu chochote kile. Kwa hiyo yale maji yanayoingia sasa kwenye ile ndoo, yale maji yanakuwa very powerful, una uwezo wa kuyatumia katika kitu chochote kile na kikaja kutokea maishani mwako. Na naomba nikukumbushe kwamba unapofanya yote haya, hakikisha ndani yako kunakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Amini kwamba wewe pia unao uwezo wa kuamrisha chochote kile hapo ulimwenguni na kikaja kutokea. Yaani usijichukulie poa na wala usiwe mnyonge. Na kitu cha tatu ni kuamini katika jambo unalolifanya. Yaani katika kitu chochote kile unachokifanya, usikifanye kimashaka mashaka au kiuoga uoga huku unajiuliza, sijui itatokea, sijui ni kweli, ngoja nijaribu. Hapana my dear. Fanya ukiwa na imani thabiti. Fanya ukiwa unaamini kabisa kwamba hapa ninafanya hivi na baada ya hapa nitapata matokeo yangu ninayoyataka. Ukiwa hivyo, hakuna jambo ambalo litashindikana kwako. Yaani kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi. Full moon ni kipindi ambacho ulimwengu unaachilia nguvu nyingi sana. Naomba nikusisitize, usiache nguvu hizi zikupite, hasa full moon hii ya kwanza ya mwaka. Ni full moon muhimu sana. Ni full moon ambayo una uwezo wa kujichotea nguvu nyingi na ukatembea nazo mwaka mzima. Ufanye mwaka wako uwe ni wa baraka, wa mafanikio, na ni mwaka ambao chochote kile ambacho unadhamiria kukifanya kinafanikiwa. Yote hayo yanawezekana endapo utaamini na utaishi katika kile ambacho unakiamini. Naomba tu nikukumbushe kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wanataka mafanikio na mambo mazuri maishani mwao. Kwa hiyo kama umejikuta upo katika channel hii, amini wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Amini wewe tayari ni mtu ambaye una uwezo wa kuvutia chochote kile unachokitaka maishani mwako. Hii sio channel ya watu wanyonge. Amini kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum na unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Amini kwamba hapa duniani hakuna mtu mwingine kama wewe na kamwe hatakuja kutokea mtu mwingine kama wewe. Kwa hiyo wewe ni wa thamani na ni wa kipekee sana. Usijichukulie poa hata siku moja na wala usimdharau mtu yoyote yule hapa duniani. Historia ya maisha yako ina uwezo wa kubadilika ndani ya sekunde. Ukiamini hivyo itakuwa hivyo. Ukiamini wewe ni mtu mwenye mafanikio na itakuwa hivyo. Ukiamini wewe ni mshindi hapa duniani na itakuwa hivyo. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Naomba nikutakie heri ya mwaka mpya na pia naomba nikutakie full moon yenye mafanikio na mabadiliko makubwa kwa mwaka wa 2025.